Kwanza ninakupa pongezi kwa jambo ambalo umelifanya, kuchukua hatua kuja kuomba ushauri kwangu. Jambo la pili ambalo nataka kukwambia, mshukuru Mungu umekuja mahali hapa huko hai. Ni jambo zuri sana kumshukuru Mungu umefika mahali hapa huko hai. Jambo la tatu, fahamu ya kwamba huyu chatu ambao umeishi naye hakuwa mwanadamu. Kwa hata umbadilishie location, haimbadilishii tabia yake. Ndio sawa sawa na simba, hata umfuge nyumbani na mbuzi hawezi akabadilika. Mwisho wa siku atakula mbuzi. Kwa hiyo akamwambia kwamba chatu ambao ulikuwa umemfuga ndani yako, hizi siku ambazo ameanza kupoteza hamu ya kula, alikuwa na ajenda kwenye ufahamu wake. Na ajenda aliyokuwa nayo kwenye ufahamu wake ilikuwa ni kukumeza wewe. Hizo siku zote ambazo alikuwa na hamu ya kula, alikuwa anatengeneza tumbo lake vizuri, ya kwamba ikifika wakati, inabidi nimmeze. Kwa na wakati kipindi alivyokuwa anakubanabana kwenye mbavu, anakukumbatia kama vile unadhani ya kwamba kuna lugha fulani nzuri anayotaka kukuambia, ni kwamba alikuwa anapima saizi yako. Yaani ile siku aliyoipangia ile ikifika, yani akosei. Kwa sababu kama mnasoma physics au hesabu pia mnasoma hapa, kuna vitu vipimo. Yaani ukienda kwa vipimo, era inakuwa ndogo sana, si ndio hivyo? Era inakuwa ndogo sana. Kwa hiyo yeye naye tayari alikuwa amesha target hivyo, akijua kabisa siku hiyo atamaliza. Hili lina akisi nini na jambo ambalo nimeanza nalo la urafiki. Kila mtu anahitaji marafiki kama nilivyosema. Lakini kuna watu ambao kuna uwezekano mkubwa ambao unakaa nao na kuambatana nao kwa ukaribu zaidi, ambao wana tabia kama za chatu, aidha kwa wakati uliopita ama huu uliopo ama wakati utakaokuja. Kwa wale ambao umenyoosha kwamba unao, ama kwa yule ambao umesema kwamba utaongeza. Na rafiki ni mtu ambaye unakuwa naye karibu na unaweza ukashare nao vitu vingi sana. Na huyo rafiki unaweza ukampata mahali hapa ama eneo lolote lile ama online. Lakini kwenye ile eneo usipokuwa makini, ndilo eneo ambalo linawaangamiza watu wengi sana. Fuatilia watu wengi ambao wameharibikiwa, walikuwa wameanza vizuri afu baadaye wakaharibikiwa. Idadi kubwa ni kwa sababu ya watu ambao walikuwa nao na urafiki, watu ambao walikuwa nao na ukaribu. Na dhana yangu kubwa si ya kumfanya mtu ajitenge na watu, isipokuwa umakini. Umakini. Inawezekana hadi sasa hivi huyo mtu ambaye uko naye labda ni chatu hajakumeza hadi sasa hivi. Kwa ni hatua mojawapo ya kumshukuru Mungu, kama daktari alivyomwambia huyu mama mshukuru Mungu ya kwamba hadi sasa hivi mabaya hajakupata. Kwenye eneo hili nilipofika first year, kwenye miezi miwili ile ya mwanzoni, hili jambo lilinihangaisha sana na lilisababisha sana nikaanza vitu vya ovyo ovyo. Sema kipindi hicho nilikuwa bado sijaja hapa kanisani. Watu ambao nilikuwa nao naishi nao room moja na watu ambao nilikuwa nao karibu walianza kuniaffect hatua moja baada ya nyingine. Nilikuja nina nguvu ya kuomba, lakini nilipoanza kukaa nao karibu, kusikiliza mazungumzo waliokuwa wanaongea na mimi kuanza kushiriki na kuanza kuwa nao karibu, hata ile nguvu ya maombi ndani yangu ilianza kupotea. Na wakati mwingine nikaanza kulala pasipo kuomba. Cha muhimu tu niamke, sijanyigwa. Kwa hiyo hata aina yangu ya uvaaji ilibadilika kabisa. Nikikuonyesha picha zangu za ile miezi miwili ya chuoni iliyofika ile, unaweza ukashangaa sana. Lakini kwa sababu ya eneo la urafiki. Nilipobadilisha aina ya marafiki, nilipotambua jambo hili, nilipobadilisha aina ya marafiki, Na system nzima ya maisha yangu ikabadilika. Na ndivyo ambavyo hata wewe ukibadilisha aina ya marafiki ambao labda umekuja nao, kuna vitu vikubwa sana ambavyo vitabadilika kwenye maisha yako. Mnasoma kitabu cha Rutu. Rutu alipokutana na Naomi, alipoamua kuambatana na Naomi, akasema Mungu wako atakuwa Mungu wangu, watu wako watakuwa watu wangu, na kila utakapokwenda mimi nitaenda. Maisha yake yalibadilika kabisa. Leo tunamchukulia mfano mkubwa sana, lakini ni kwa nini alichukua hatua ya kuambatana na watu fulani? Alipoona vitu fulani ndani yao, akaamua ambatane na wale watu. Sulemani anasema kwamba ukienenda na wenye hekima na wewe utakuwa na hekima. Alafu anamalizia kwamba lakini rafiki wa wapumbavu ataumia. Ili eneo ni conducive sana kwa kuharibikiwa ama kwa kufanikiwa. Nilipofika mahali hapa si jinsi nilivyo leo. Na wewe ulipofika mahali hapa kwa hali ulionao haiakisi namna utakavyomaliza huu mwaka ama utakavyomaliza miaka yako mahali hapa. Kuna kubadilika aidha kwenda kwenye positive change ama kwenye negative change. Tunaelewana? Ni jambo la muhimu sana ili kulizingatia. Vitu ambavyo unawashirikisha watu wengine. Mfalme Daudi anasema kwenye Zaburi ya 55 ya kwamba kuna mtu aliyekuwa anaenda naye ibadani pamoja, wanashiriki kila kitu pamoja, lakini baadaye Daudi akaja kutambua kwamba huyu ndiye alikuwa msaliti wake mkubwa sana. Kasome ile Zaburi ya 55. Daudi anasema laiti kama ingekuwa ni mtu ambaye sifahamiani naye isingeniuma. Lakini huyu mtu ambaye tulikuwa naye karibu kabisa huyu, yaani tulikuwa tunaenda naye kabisa kwenye ibada huyu. Kwa hili ni eneo kabisa la kumwambia Mungu akuongoze namna ya watu ambao utakuwa nao karibu zaidi na kuwashirikisha maono ulionayo. Watu wanapokuja chuoni first year wanakuja na ndoto kubwa sana mahali hapa. Watu wanakuja mahali hapa wanasema kwamba lazima nifaulu vizuri sana, nipate GPA kubwa sana. Watu wanakuja mahali hapa wanasema kwamba pesa nitakayopata ile boom la mwanzo lazima nimtumie mama nyumbani. Lazima ile banda la kuku niongeze idadi ya kuku. Wanakuja mahali hapa na kampeni nyingi sana kwenye vichwa. Nikifika mahali pale lazima nilete mabadiliko makubwa sana. Lazima nianzishe movement kubwa sana za kuwaasa mabinti kuhusiana na maisha, kuwaasa vijana kuhusiana na maisha, kuhusiana na elimu. Wanakuja mahali hapa wana vipawa vikubwa sana vya uimbaji, vya ufundishaji. Vitu vingi sana wanakuja navyo mahali hapa. Wanasema lazima mimi niwe wa tofauti. Lakini siku zinavyozidi kwenda ile motivation ya usomaji inaanza kupungua. Alikuwa anaenda darasani saa 1:30, yani hadi ile mwalimu yani kutoka darasani wanambanabana ili wawahi darasani vipindi. Ile nguvu ya kwanza kusoma inaanza kupungua ndani ya mtu. Yale malengo alikuwa ameweka kwamba akipata pesa atatuma nyumbani, anapotezea baada ya kuona kwamba wenzake mbona wenyewe hawatumi. Alikuja akasema kwamba nitakuwa mimi nikipata hela ila 700, ila 500, lazima niweke akiba. Nitajibana, hata ina mafuta nitatumia gharama ndogo. Nywele sitasumbuka nazo sana kuweka ma weaving sijui manini kubadilisha. Nguo sitashindana na mtu aina yoyote ile, nitavaa mimi za aina yangu mwenyewe. After some time vimebadilika vyote. Sema kwa nini mimi niendelee kutumia mafuta ya aina hii na wakati wengine wanatumia mafuta ya gharama sana wanang'aa? Kwa nini mimi nipige msuli sana, nisome sana? Kwa nini na tofauti gani na wale ambao wanasoma kawaida kawaida tu hapa na wanafaulu? Kwa malengo yale yamebadilika. Fuatilia watu ambao wako mahali hapo, fuatilia continuous mwaka wangapi. Alafu waulizie waliingia mahali hapo ukiwa na malengo gani na sasa hivi wako kwenye hatua gani. Association, watu unaokuwa nao.
Unajifunza nini kwao? Si tu kuambatana, kusikiliza, kuchangia. Unajifunza nini na unachukua hatua gani baada ya kujifunza hivyo vitu? Hatukupata watu wa kutuambia hivi vitu mwanzoni kipindi tunaingia, lakini kwa sababu wewe umepata hivi vitu, umevisikiliza, ninaomba kama hiyo shauku ambayo umekuja nao mahali hapa uitunze. Bwana Yesu asifiwe sana. Shauku ambayo umekuja nayo mahali hapa kwamba nataka nifaulu kwa viwango fulani, hebu itunze. Utaambiwa umetumwa na vijiji hapa. Utaambiwa wewe unakuwaje wa chuo chuo afu vinywele nywele, yani unapaka tu mafuta ya buku. Unakuwaje hapa binti unavaa nguo marefu, kwani umekuja kufunga ndoa? Kwa kuna aina fulani hivi ya maneno ambayo unaweza kudhani ni mazingaombwe, kumbe ni halisia. Lakini mtu mmoja, watu wawili ama watu watatu wasikufanye ukaondoka kwenye misingi ambayo umetengenezewa aidha na wazazi wako au na wewe. Dunia ina watu wengi sana, Tanzania ina watu wengi zaidi ya milioni 30. Inawezekana mtu mmoja akakufanya ukaacha malengo yako. Lakini pia kuna uwezekano mkubwa kabisa akakufanya ukayaacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni eneo la umakini mkubwa sana. Eneo la umakini mkubwa sana. Eneo la umakini mkubwa sana. Baada ya kukushauri hivi, matokeo yake tutaona baada ya muda ya kwamba unafanyia kazi ama vitu kama hivyo unavipuuzia. Lakini huwa napenda kusema kwamba ni wapuuziaji wapuuzie. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa sababu wewe chukulia tu nyewe wote hapa, yani wote mfaulu na GPA ya 5. Wote hapa mtoke mko vizuri, mabosi. Nani atamtumikia mwingine? Kwa lazima wengine wapuuzie. Lazima wengine wapuuzie. Yaani wenyewe watu wote hamwezi mkawa mabosi hapa. Kwa lazima wengine wapuuzie ili kupunguza ile gap. Kwa kama wewe unataka kupuuzia, puuzia vitu kama hivi. Vitu ambavyo unashauriwa, unapuuzia. Lakini pia akili ya kuambiwa changanya na yako. Lakini usisahau pia na ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi hapa wameshapata bumu? Wote hamjapata? Ha? Ni wawili tu. Kwa hiyo nyinyi mnaishi kwenye nanili? Sakozi pale au mko vizuri vile? Sasa ni jambo jema, kumbe nimekuja kuliongelea hili kabla mjapata hela. Maana kuna wengine walikuwa wameshaanza kutumia hela ili ziwazoee. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeongelea swala la malengo. Kwa kabisa, cha kwanza, malengo yako ni yapi kabla ya kuipata hiyo pesa? Na uyasimamia hayo malengo. Pesa haipangiwi mikakati kisha patikana. Utajidanganya. Kwa sababu miruzi mingi wanasema kwamba watu Waswahili wanasema kwamba miruzi mingi inampagawisha mbwa. Yaani mbwa akipigiwa mruzi huku kule kule, yaani hawezi akakaa vizuri. Kwa hiyo cha kwanza kabisa ni mipango gani ambayo unayo? Uiandike, sio ikae kichwani. Uiandike. Nina malengo ya kiasi gani? Jambo la pili ni kupunguza matumizi yasiyo lazima. Unatengeneza maisha, yaani usiishi wakati wa kutengeneza kama vile mtu aliyetengeneza. Watu wenye ndoto kubwa wana uvumilivu. Hamna haja ya kuwa na pea 5 za viatu, 10 za viatu. Umekuja kufungua duka.
Kama kule ulijipaka mafuta ya gharama ndogo na ukupauka au kufa.